Mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena, lakini leo tuko blessed kabisa na nguli kutokea kwenye tasnia ya mziki, namaanisha watu ambao wana mchango mkubwa hasa kwenye mziki huu wa Bongo Flava. Jina la Ostaz Juma sio jina geni, kama wewe ni mdau mzuri sana kufuatilia mziki, wasanii wengi walishaweza kumenejiwa na Mtanashati Entertainment kama unaikumbuka. Sasa leo tupo naye mkubwa huyu, tuweze kupiga story moja mbili tatu, na tunajuaga mara nyingi sana huwa ni mtu ambaye anatoaga fact hasa kwa wasanii wanapokuwa wamefanya jambo, hiyo wanatoaga mtazamo wake kwa engo moja ama nyingine, na tupo naye leo hapa kwa ajili ya kupiga story kuhusiana na maisha yake pamoja na hasa mambo ya mziki, tasnia kiujumla. Ostaz, habari yako mzee wangu?
Habari yangu ni nzuri bwana.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Ostaz, nimekuwa napata tabu kidogo kukupata kwenye interview kwa sababu nakutafuta, upo huku, upo huku, uko huku. Labda watu wanakujua wewe kama mtu ambaye upo kwenye tasnia ya mziki kitambo, unafanya hii biashara, ushaweza kumanage wasanii na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi hatujui unafanya hasa issue gani, na tumeweza kuona hauko kabisa na kwenye mambo ya mziki, biashara ya mziki wa wasanii. Labda kwa mashabiki ambao wanakujua wewe tangia kipindi hiko, mambo ya Mtanashati Entertainment, sasa hivi Ostaz Juma anajihusisha hasa na biashara gani? Maana mziki tunakuona hauko nao tena.
Mimi hata wakati nasimamia mziki nilikuwa na biashara yangu nayoendelea nayo. Kwa hiyo ina maana mziki ndio ulikuwa unabeba pesa kutoka kwenye ile biashara yangu. Kwa hiyo biashara yangu ile ile ipo inaendelea na mziki ndio kama hivyo. Kwa hiyo biashara yangu siwezi kwa hiyo biashara yangu haiwezi kufa kwa sababu ya mziki. Kwa kile ambacho nilikuwa najishughulisha nacho before kabla ya mziki ndicho naendelea nacho mpaka leo.
Mziki ilikuwaje ukauacha? Kwa sababu nakumbuka uliwasimamia wasanii wakubwa tu wakina PNC, wakina Dogo Janja, wengi wengi, wakina Sharo, wakina Kitale.
Mziki sijauacha, ndio maana mpaka leo tunaongelea. Ningekuwa nimeuacha nisingeongelea mziki. Kwa mpaka leo mziki bado nipo nao.
Katika ile lengo ya kujishughulisha labda kuwasimamia wasanii ambao watu tulikuwa tumekuzoea kipindi kile, sasa hivi haiko hivyo.
Kwa simamia wasanii nitasimamia nafikiri inshallah. Na hata juzi nilikuwa naongea na PNC na mpango wa kurudisha Mtanashati, maana naona mziki sasa hivi unakoelekea unaelekea pabaya, wasanii wanatukana ovyo, wamechanganyikiwa, wanatumia mihadarati. Kwa hiyo inabidi nitafute wasanii ambao hasa watakuwa wako vizuri.
Mtanashati Entertainment ilikuwa ina utofauti gani tofauti na management ambazo ziko sasa hivi ambazo zinamiliki wasanii na vitu kama hivi?
Mtanashati Entertainment na management za sasa hivi utofauti ni kwamba mimi nilikuwa nikifanya msaada. Nilikuwa sifanyi, nilikuwa nikisaidia wasanii. Nilikuwa sifanyi ili nijiingizie kipato kutokana na wale wasanii. Kwa hiyo nilikuwa nikiwasaidia maisha. Kwa sasa ndio maana ikawa haraka mimi kuona baada ya wasanii tabia zao kama sio labda hatuelewani vizuri, naona kama mbona napoteza pesa for nothing. Ina maana ningekuwa nafanya biashara ningevumiliana nao na tabia zao hizo ili mradi nipate pesa. Lakini sasa management za sasa hivi wao wanafanya ni biashara, hawasaidii. Wakichukua msanii, fanya mziki, tuingize pesa. Kwa utofauti wake ni hivyo. Mimi kwa nikisaidia, mimi kwa nafanya mziki for fun, yani ni mtu anakuwa anapenda sana mziki. Napenda sana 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 sana. Nafikiri mpaka sasa hivi unaona niko na headphone muda wote napenda kusikiza mziki. Sikiza mziki wa Harmonize hapa, wa Rayvanny, ndio muziki naopenda kusikiza, maana ni muziki ambayo iko imeenda shule.
Mtanashati, watu wanajiuliza kwa nini unakuwa unapenda sana kumsema Diamond hasa kwenye engo zile ambazo anakuwa amekosea. Wewe lazima uje na point yako kubwa na kusema kwamba unavutiwa na Rayvanny na Harmonize, which tukiangalia ni wasanii ambao wametoka kwa Diamond. Kwa nini kwa Diamond haiko hivi?
Kwa hiyo hutaki nimuongelee akikosea?
Watu wanahisi kama unamchukia.
Akifanya makosa nisiongee.
Labda kwa engo gani ambao unakuwaga unasimama upande ule?
Nisimuongee. Kama unataka nisiwe namuongelea, namuongelea kwa sababu akikosea nisimuongelee. Kwa madamu amekataa sitamuongelea tena.
Sijaikataa, labda kwa mashabiki wanajiuliza labda kwa nini unakuwaga iko hivyo. Hatuoni kwa Harmonize ukifanya hivyo, kwa Rayvanny.
Kwa sababu nimesema akikosea. Umeniuliza kwamba kwa nini huwa akikosea wamuongelea. Mtu yoyote yule akikosea lazima aongelewe. Na ndio maana tunaongelea. Akifanya vizuri tumpigie makofi kama amefanya vizuri. Wewe uone juzi hivi karibuni alivyomuoa yule mwanamke, yule binti. Si niongea amefanya vizuri bwana. Pale nilisupport nikasema amefanya vizuri. Lakini akifanya kitu kibaya lazima tuongee bwana, sio mwenendo mzuri, kwa sababu ni kioo cha jamii na watu wanajifunza. Wewe unajua wasanii wanajisahau kwamba wao ni, unajua burudani zinatakikana kila mahali, kwenye siasa, sehemu za starehe na nini. Sasa zile burudani zinatakiwa ziwe ndani yake kuna mafunzo. Mtu anaweza kwenda bar ana ma-stress, anywe pombe aondoshe stress, akawa anasikiza muziki wenye maneno mazuri, Labda unaona kwamba stress labda ziondoshwe na pombe na nini. Aha, kumbe kweli anajifunza kupitia msanii. Sasa msanii anapokuwa anaonyesha kuwa yeye ana tabia mbaya na sisi ni tunaiga ukwao, wanatuharibia jamii, vizazi, watoto wetu wanatuharibia. Kwa lazima tuseme kusema kweli, hatuwezi kuwaacha wakituharibia taifa. Maana hili ndio taifa la kesho. Na ndio maana unaona matusi kama kwa mfano hivi juzi katukana. Matusi yale yale ndio baadhi ya watu watoto wakikua, kwani tusi kama hili maana yake nini? Ah, kumbe ni hivi. Unakuta wanatukana viongozi wetu, wanatukana mawaziri wetu kwa matusi haya haya ambayo tunajifunza kwa wasanii. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Dr. Mapana kwa mapana yake, hebu atukunjulie mapana yake kwenye matusi ya upande wa Dynamo. Sasa Mapana ameyaweka kwa Chidi Benz tu. Chidi Benz sasa hivi ashakuwa mtu, kashabadilika, kawa mtu mzima. Nimemwona akamchukua akampeleka kule kwenye kampeleka Soba. Juzi nimeona walikuwa kwenye kituo cha television fulani, sitaki nikitaje jina. Mapana bwana, lakini kuna msanii katukana matusi mabaya, hata ingetoka haraka tu bwana Mapana akatutolea mapana yake. Maana kusema kweli tumesikitishwa kwa msanii kama huyu kusema maneno. Unajua kumsema msanii sio sharti afungiwe nyimbo zake au afungwe apelekwe polisi, hapana. Ni kumuelewesha nidhamu na utaratibu, kwa sababu Dr. Mapana amesema ni BASATA ni sehemu ya kurekebisha tabia na kuwapa msaada wa mawazo, fikra na nini wasanii. Na ndio maana mpaka wasanii wakaanza kuipenda BASATA kwa sababu iko karibu na wao. Sasa isionekane kuna baadhi ya wasanii wanastahiki kukemewa na kuna baadhi ya wastahiki kukemewa. Kwa hapa namuomba Dr. Mapana kwa mikono miwili tuone tu waraka wake. Dr. Mapana, Dr. Mapana na kuomba tuone waraka wako na maneno ya, yani ikiwa wewe unaiwakilisha serikali kwamba aliyoyasema Dynamo ni maneno mabaya, hayafai katika jamii na asirudie. Lakini Dynamo pia hajaonekana kuomba msamaha. Yeye aendelea kusisitiza, fanya kazi, wanasiasa si wale na nini. Yaani unajua wakati mwingine mtu anaweza akatumia sigara ile ya kusokota kwa hapa inamchanganya mtu, umefahamu eh? Mtu akitumia sigara inayosokotwa mkononi, sio ya kiwandani, inavuruga akili. Kwa sababu mara nyingi sigara inayosokota ya mkononi, kinachopekecha yale majani ni mkono huu wa kulia ugali au wali. Kilichoshika ule mkono ule mkono wa kunawia, ukienda chooni unaona kile ile haja kubwa. Sasa pale kwenye ule mkono ule huwa kuna vinyesi vinabaki. Ukaweka yale majani ukapekecha, unakuta unachanganya na kile kinyesi kikubwa, haja kubwa na chipekecha. Ukivuta lazima uranduke akili. Ndio unakuta mtu anaongea maneno ambayo hayako sawa.
Ostazi, nataka nipate take yako hasa kwenye hiyo hiyo ambapo unasema kwamba Dynamo ametukana, ambapo unamuomba Mheshimiwa Mapana aonyeshe mapana yake. Watu wamekuja na mtazamo tofauti. Wapo walioona kwamba Diamond ameongea kwenye jamii kuwasihi hasa vijana wafanye kazi kweli, wapambane wapate riziki na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine ambao wenye kazi wanajitahidi kupata kufanya kazi lakini bado hawapati hata hivyo vipesa angalau hivyo vithamani au kufikia level kwamba kusema angalau nafanya kazi najitahidi. Kwa mtazamo wako hasa wewe uko kama legend kwenye hii tasnia, Diamond hasa kauli ile ameikosea kwenye engo gani? Let's say kama angeisema
Nasihi wa Tanzania kuwapa moyo wafanye kazi, hajakosea kwa upande huo. Kwa sababu kufanya kazi ni kama kule msanii yuko nyuma Ommy Dimpoz ambaye sasa hivi unakuta yuko na Dynamo, mara yuko na Harmonize, yuko na Dynamo, mara yuko na Harmonize, tunaogopea tu isije kaonekana akachukua maneno yako akapeleka, unajua mtu ile mdhabadhabe hina huku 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 mbaya hiyo, mbaya hiyo sana. Natamani pia tumuone Jux pia yuko na Harmonize, yuko na Dynamo, Jux au na Harmonize ingekuwa ni sawa. Lakini sasa Jux kwa Harmonize hayupo, yuko kwa Dynamo tu. Alafu wewe Marioo mara uwe kwa Dynamo, mara uwe kwa Dynamo, uende kwa Harmonize, uende kwa Dynamo. Uende sasa tunaogopa sio akatumika vibaya. Na yeye ni msanii, huyo ni msanii, Marioo ni msanii. Hata sielewi ana shida gani mpaka sasa hivi anaanza kujishusha. Mwanzo alikuwa unajua amestick yani kwamba yeye ni msanii, hata Dynamo aliwahi kusema kwamba hata Marioo alitaka nimsaidie akakataa, sijawahi. Lakini sasa hivi tunaanza kuamini kwamba huyu jamaa maana mara anamuita mzee, yule ana uzee gani unamuita mtu mzima yule kijana yule unamuita mzee. Unajua neno mzee ni jina la heshima.
ndio pale alikosea kumuita Diamond mzee.
Ana uzee, ndio maana uzee. Mzee Kuna maana, kuna mzee kumuita mzee mtu mzima ambaye amezeeka, na kuna mzee kwa maana mtu mwenye heshima. Mzee mtu mwenye heshima zake, ana uwezo fulani, ana maneno ya busara. Sasa mtu anatoa maneno kama ugoro, maneno yake kichwa chake kinatoa tumbaku, maneno machafu kama yale unamuita mzee.
Kutokana na ukubwa wa Diamond kwenye mziki wake, wadhifa wake ambao anao, mafanikio labda.
Anakutokana
Kutokana na ukubwa wa Diamond aliokuwa nao, mafanikio, kutokana na Marioo anavyojengelea range yake na
kwa upi? Yaani mwenye mafanikio uniletee mimi Dynamo nisema ana mafanikio?
kwani Ostaz, nikikuuliza msanii mwenye mafanikio kupitia mziki hapa Bongo unaweza kunitajia ni nani, msanii gani
Naweza kutajia Gigy Money ana mafanikio makubwa pia.
kupitia mziki?
Sasa mafanikio ameyapata kupitia nini Gigy Money? Gigy Money mwanamuziki. Gigy Money, uliwahi kuona show za Gigy Money? Gigy Money anafanya show, anacheza, anakatika mpaka asema kweli huyu Gigy Money mwanamuziki. Mimi nimefuatilia show za Gigy Money mpaka nasema
Mbona kama kuna mashabiki wasanii wanasema kwamba Gigy mziki aachane nao,
afanye nini? Aachane na muziki afanye nini?
hata afanye mambo ya reality show.
Shabiki yupi? Au wewe ndio unayetaka wewe Gigy aache muziki?
Unajua tukifuatilia sasa hivi Gigy ameweza kuachia project zake nyingi, lakini tofauti na kipindi kile ambavyo alikuwa anaachia ngoma. Watu sasa hivi kama wamestaki, kama wamsupport sana. Hata ukiangalia comment, watu wanakuja na zile comment kwamba bado hujui kuimba, ni sasa hivi kama umepotea.
Mimi nachomshauri Gigy, alikuwa na nafasi nzuri sana ya kushiriki na wasanii. Anakutana nao wasanii kama kina Harmonize, kina Rayvanny, wasanii mbalimbali. Gigy akitaka kufanya kitu anaweza akafanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu na hao wasanii wakampa support kama vile ambavyo yeye anawapa support. Lakini Gigy sijui ni nini kinamkwamisha maskini, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia na atafika mbali. Mimi namkubali Gigy na namsupport sana Gigy. Gigy anaweza kuwa na mafanikio makubwa kuliko hata Dynamo. Dynamo mbwembwe nyingi. Mbwembwe nyingi. Mbwembwe nyingi sana, ni uongo mwingi Dynamo.
Kwa hiyo kwenye kauli ya Marioo kumuita Diamond mzee, bado Ostaz Juma unaikataa.
Mbona amuite Harmonize mzee? Ina maana yeye mtu anayeshinda naye asubuhi na mchana, wanaimba pamoja, wanafanya mapati pamoja, na amemtangulia kimziki, hajawahi kumuita mzee hata siku moja. Akamuite mtu ambaye ana ushirikiano naye. Niambie nyimbo gani ameimba na Dynamo hata siku moja? Sikujipendekeza tu upumbavu na ujinga huo. Mtu hajawahi kukupa support hata siku moja. Umesikia? Mtu hajawahi kukusupport kwa kitu hata siku moja. Unaenda kumuita mzee. Mtu aliyekusapoti. Mtu aliyekusapoti. Unaimba naye nyimbo mpaka albamu yako ikafanya vizuri. Hujawahi kumuita mzee? Sio unafiki huo? Unafiki. Ama anamuita mzee anajipendekeza ili siku moja aimbe naye nyimbo. Akishaimba naye nyimbo ameshapata shida yake, ule uzee umeondoka. Yawezekana pia unajua Marioo pia mjanja. Anajipendekeza mzee mzee mzee. Akishaimba naye tu basi hakuna tena cha uzee. Kwa hapo sawa. Lakini hamna ile uzee ile ya kutoka ndani. Marioo hana ile kumuita Dynamo eti mzee ile ya kutoka ndani. Ana chake anachokitafuta.
Na ushauri wako kwa Jux pia unatamani kumuona the way ukaribu wake upo kwa Diamond, hahusike tena na wasanii wengine kama akina Harmonize, itakuwa vizuri zaidi.
Itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu asilete ubaguzi, kwa sababu ikiwa leo mpaka leo anamchukia Harmonize, hataki kuwa naye karibu, wakati Harmonize alimlipa pesa. Umeona?
Samani, Jux na Harmonize wanachukiana kwa Jux na Harmonize.
Unaniambia umeniuliza kuhusu Jux. Sasa hao ndio wasanii wale ambao wanajua kuna mambo gani yanaongeleka huko. Kwa sababu gani unaogopa kuonana na Harmonize? Ndio tumuulize Jux, kwa nini unaogopa kuonana na Harmonize? Unachokiogopa ni nini kwa Dynamo kisitokee? Ni mambo gani yanayoongelewa huko mpaka unaogopa kuwa na Harmonize? Kwa hiyo hicho ndio kilichopelekea nikasema ikiwa Jux anaogopa kuonana na Harmonize, kuna mambo yanaendelea huko wanayozungumza kuhusu Harmonize. Je, huyu Marioo yuko kwa Harmonize, mara yuko huku, yuko kwa Harmonize, mara yuko huko mzee kwa mzee. Isije kuna udhabadhabihina hapa, kuna unafiki unaendelea.
Lakini muda mwingine tunamwonaga Marioo yupo kwa Alikiba, ni msanii ambaye anaonyesha kama kuwa na maelewano na wasanii wote.
Sasa mbona huko amekuwa na heshima sana kuliko heshima anayoonyesha kwa Alikiba? Alishia kumuita Alikiba mzee?
Lakini kamfanyia vitu vingi.
Nijibu swali kwanza, alishia kumuita Alikiba mzee? Alikiba na Dynamo ni nani ameanza mziki mwanzo? Nani ambaye anastahili kuitwa mzee?
Ambaye ameanza muziki mwanzo Alikiba.
Sasa mbona je kumuita mzee? Anzilu nasa manazilahum, washushieni watu, wawekeni watu katika nafasi zao. Umeona? Man fadhalaka huwa sayyiduka walaysa man fadhalaka huwa pundaka. Waarabu wanasema kwamba alokusaidia Na akakusapoti, huyo ndo unatakiwa umuite mzee. Kama Harmonize amemsupport sana Marioo, atakiwa Harmonize aitwe mzee. Halafu pia bado Harmonize ana haki ya kuitwa mzee sana kwa sababu anatembea na binti wa Harmonize. Amezaa na binti wa Harmonize.
Marioo hapo inabidi amuite Harmonize.
Marioo anatakiwa muite Harmonize mzee mara 10. Kwa sababu kwanza kamsupport katika nyimbo zake, anamsupport katika shughuli zake, birthday ya mtoto wake ameenda, amekaa amezaa na mtoto wa Harmonize.
Unamwongelea Paula.
Anamuita Harmonize baba. Nani anastahili kuitwa mzee? Si unafiki huo? Ushinde kumuita Harmonize mzee, ukamuite mtu mwingine mzee ambaye hana msaada na hajakusaidia chochote kile. Huo ndio unafiki tunaukataa sisi katika mziki. Huo ndio unafiki tusiotaka katika mziki, na naomba salamu zifike.
Sawa, hizi zimefika. Nakumbuka uliposti Rayvanny alivyonunua Rolls Royce yake nyeupe na ukaandika pale Rolls Royce original imeingia. Ulikuwa unalenga sehemu gani wakati tumeshaweza kumuona wasanii wengine wameweza kumiliki kama Diamond na Rolls Royce ya blue? Kwa nini ulisema Rolls Royce ya Rayvanny ni original?
Nitakujibu kiufasaha sana, lakini jibu langu nitakalolitoa litaendana na maswali nitakayokuuliza, utapata jibu hapo. Unaniruhusu nikuulize maswali?
Nakusikiliza.
Rolls Royce inatengenezwa wapi? Hujui. Kukaa kimya unaonekana hujui. Rolls Royce ni Uingereza brother. Uingereza kuendesha kwao gani kama si huku Tanzania. Dereva anakaa wapi? Kulia. Rolls Royce ya Rayvanny ukiiendesha unakaa kulia, comfortable. Ukitaka kuendesha Uingereza kule ambako imetengenezwa kule ilikotengenezwa Uingereza, unakaa hapa Tanzania unaendesha vizuri. Rolls Royce ya Dynamo ambayo tunasema makao makuu ambao originally Rolls Royce ni Uingereza. Dubai wanatoa kopi za Rolls Royce, ambako Rolls Royce ni Dubai wakiendesha magari wanakaa kushoto, dereva anakaa kushoto. Dubai, Omani, nimeona Katari, wote wanakaa kushoto, left hand.
Ita left hand.
Umeona? Ndio ya Dynamo. Sasa ukikaa ukiipaki gari ya Rayvanny ya Dynamo hapa, dereva wa gari ya Rayvanny ataingilia kulia, dereva wa gari ya Dynamo ataingilia kushoto. Umenifahamu? Sasa hapo ndio maana umeona sio kwamba Rayvanny alikuwa hana uwezo wa kununua gari ya photocopy before. Uwezo alikuwa nao, lakini alitaka anunue gari original. Na nakwambia ukweli, pesa ambayo ametoa Rayvanny kununua gari hiyo ni mara 4 ya gari ya Dynamo.
Na kujua wewe ni mfundi na ni mtaalamu kwenye magari.
Tusiongelee kitu copy na original. Hii ni original. Alafu yule mtoto bwana, mtoto yuko smart sana. Unakuta gari yake ni nyeupe, anavaa mavazi meupe, vitu vyake vyeupe vyeupe. Yaani yuko sio mtu unakuwa mara umevaa gari jekundu, maji. Yaani mtu gari la blue, yaani copy. Copy ni mbaya sana.
Rayvanny tumeweza kumuona pia anamiliki Benz G-Wagon. Ni msanii ambaye anaingia kwenye listi ya wasanii ambao wanamiliki magari makali sasa hivi.
Rayvanny ni msanii. Unajua Rayvanny anajulikana sana kimataifa. Na kimataifa wanamjua. Umeona wimbo wake uliotoka sasa hivi? Anafanya vizuri sana Rayvanny. Ni katika wasanii wakubwa ambao tunatakiwa tujifaharishe hapa nchini Tanzania. Kwa sababu show ambazo amewahi kuzifanya Rayvanny, Dynamo hajawahi zifanya. Hata ukiangalia tathmini, show ambazo Rayvanny amewahi kuzifanya hapa nchi kimataifa, msanii kutoka hapa nchini Tanzania, East Africa, hakuna msanii amewahi kufanya show hizo.
Hivi ni kwa nini Diamond hajazifanya hizo show? Hawezi hajafikia level hizo?
Uwezo wake ni mdogo, uwezo wake na ngoma zake si zile zenye kuishi. Sasa Rayvanny anaangalia vitu vinavyoishi, umenifahamu, vitu vinavyofika mbali. Na ndio maana Rayvanny kimataifa anajulikana zaidi. Sasa Dynamo anataka kutuaminisha kwamba yeye anajulikana zaidi, anapendwa zaidi kuliko wengine, wakati ukweli anaujua. Sasa huu uongo ndio huwa na ukataa mimi na kupiga vita. Kwa nini watu wasiseme ukweli? Sawa, Rayvanny sana wewe ni msanii umemsaidia ametoka. Kubali tu. Kubali. Kwani wewe hapa leo ni mtangazaji?
Kesho tazaa mtoto atakuwa tajiri, atakuwa bilionea. Sasa bado unataka uendelee kusema wewe ndio kila kitu. Wewe umemzaa tu, lakini tajiri ni huyo. Sasa yeye akubali tu kwamba Rayvanny mwanamuziki mkubwa, akishakubali tutampa heshima yake kwamba tutamuita mzee. Sasa bado mtoto uliyemzaa, uliyemtoa bado hujamkubali kwamba anaofanya ni makubwa kukuzidi. Unataka tukuite mzee wewe? Si uongo huo.
Sawa, Ostaz, nataka kupata take yako hili, hasa watu baada ya kumuona Lavalava anatoka WCB wakasema Lavalava akitoka WCB siku amepotea kimziki. Lavalava ametoka ameachia EP yake Time.
Sema maneno hayo.
Haujawahi kusema wewe, watu walikuwa na maneno hayo wakisema endapo siku Lavalava akitoka WCB mziki kuisha. Ametoa EP yake imeenda kwa level hiyo, japokuwa kuna mambo mengi yakaja, sijui ngoma kuandikiwa ngoma za power, akaona kama amefanywa fitina. Which take yako na unaonaje hii safari hasa Lavalava baada ya kutoka WCB? Japokuwa watu wana mtazamo Lavalava anapotea.
Lavalava sasa ana mafanikio makubwa sana kuliko aliyokuwa nayo mwanzo.
Lengo gani?
Kwa sababu unajua pale ni kama vile nyota yake, unajua pale unajua mtu kutoka kimziki bro, hata ukiwa kwenye management pia inategemea ni nyota ya mtu. Usije kafikiri nguvu ya mtu kama Harmonize alitoka. Pamela wasema alikuwa kule photocopy ndio bila photocopy sio bila kipaji cha Harmonize asingetoka. Mara Lavalava kutoka na wametumia hela lakini imeshindikana. Kwa kipaji pia kinachangia. Pia nyota pia inachangia. Lavalava ni mwanamuziki mkubwa sana. Anajua sana kuimba. Unajua Dynamo pia wakati mwingine huwa akiona msanii anajua sana. Hati nguvu. Maana anajua huyu nikitia nguvu nitafunikwa mimi nitapotea. Kwa hiyo Lavalava alipotoka ndo ataenda kuonyesha ufundi wake. Na kuna ngoma nilikuwa niko Nairobi, siku anazindua nilikuwa naangalia kwa TV. Lavalava anaimba bwana. Mimi mwenyewe nimeanza kumkubali Lavalava sasa.
Mwanzoni ulikuwa mkubali?
Sasa nilikuwa naona anaimba, anatumia nguvu nyingi, alafu aendi popote. Kwani unabaki unashangaa tu, mbona mtoto anaimba sana lakini haendi? Lakini sasa hivi naona sasa hivi Lavalava sasa hivi atafanya vizuri sana na atafanikiwa sana.
Yaani kwamba unamaanisha kwamba hata kule alipokopa kwenye ile label alikuwa anamfanyia fitina kwamba asifikie zile level ambazo wenzake wamefikia?
Hivi unajua Lavalava unanielewa vizuri Kiswahili? Lavalava anaimba hata huyo Chukiranga, huyo Dynamo hakuna anayemfikia.
Chukilanga ni nani hapo?
Mke wa Dynamo. Yaani wewe mpaka leo Chukiranga umjua.
Unasema Lavalava anaimba kuliko Chukilanga, lakini anafanya muziki mmoja by Buda.
Lavalava anaimba bro wallahi. Alafu anaimba ile real, sio ile ya mapua, ya puani sio nini. Yaani Lavalava anaimba saa. Kiukweli Lavalava anaimba. Kuanzia leo baada hapo mimi nitamfollow.
Ustazi, nataka nipate take yako. Unajua unamkubali sana Harmonize. Juzi kati hapa zilivuja clip ambazo alionekana na mdada mmoja ambaye alikuwa akijirekodi, lakini tembo mwenyewe alikuwa amelala, amezima kabisa. Zile clip kwanza uliziona?
Zilivuja video. Mbona cheka si umeniuliza?
Ustazi, hujaliona ile jambo? Unajua mtu wa mitandao sana.
Nakuuliza ndio video zilivuja.
Imevuja juzi juzi hapa.
I see mambo ya ndani hayo.
Dada anajirekodi, hana habari, mtu mzima kalala chini.
Dada akajirekodi akaposti.
Posti, watu wakajiuliza, nini hapa kimetokea jamani, wasanii wakubwa tujiheshimu kidogo. Je, kama ungekuwa huko faraga hapo inakuwaje mtu anakurekodi na vitu kama hivyo? Hizi clip nashangaa ustazi hujakutana nazo mtandao.
Kwa hiyo itakiwa yule dada asirekodi eh?
Wewe unaonaje hii hasa kwa wasanii mkubwa?
Sasa kwa itakiwa yule dada asirekodi. Twabizane bwana kwamba wewe imekuuma sana, kwa nini yule dada amerekodi na Harmonize unataka rekodi na wewe?
Hapana ustazi, unajua yule ni msanii mkubwa. Sasa hivi tunavyojua hayupo kwenye mahusiano. Sasa yule msichana ambaye amejirekodi naye bado labda hajamuintroduce kwetu kama yupo kwenye mahusiano.
Sasa kwa mfano kama ilikuwa ni video, unajua Harmonize hivi hapa karibuni amenyamaza sana. Kama ni project ilikuwa inafanywa ni video kwa mbona unahukumu haraka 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 kwamba mambo ya faraghani, faraghani bwana wewe.
Ile clip ilivyoachiwa
Wewe una watoto wangapi?
mbili.
Uliwapata kifaraghani faraghani, si ndio? Mbona faragha ya watu wengine nakuuma sana ya kwako wewe? Wewe ukiwa faraghani mambo shwari. Mwezi akiwa faraghani kuume sana mpaka unakuja kuniuliza.
Ustazi alijaniuma mimi. Mimi nimekuuliza tu, wewe unajua ni mtu ambaye umesimamia wasanii wengi. Je, kwa wasanii wakubwa hii inakuwa inalinda brand yao sometime au inakuwa inawashusha?
Sasa hiyo bwana, hiyo inabidi tumuulize Harmonize kwa sababu brand ni ya kwake, si ya kwangu.
Lakini hizo clip hujaziona mtandao?
Mimi nimeziona. Lakini sasa kama swali kama hili kulizungumzia kwamba hiyo bwana si itavunja, kwa sababu sijajua, kwa sababu haiwezekani binti kama yule arekodi Alafu aposti bila Harmonize kutaka ama Harmonize ajui kwamba binti amejasiri. Unajua maana kujasiri? Amejasiri mpaka anarekodi, anaenda kuposti. Ndio maana siwezi kuongea kwa sababu mambo ya faraghani, huwezi jua nini. Kwa hiyo naweza nikaongea hapa, alafu kesho ukaona ni kitu kumbe ni video ilikuwa inarekodiwa, ikaonekana mimi mwenyewe sijui mambo ya Konde Gang. Wakati mimi namkubali Harmonize. Kwa hiyo mambo ya faraghani bwana tumwachie mwenyewe Konde Gang na faragha yake. Wewe asikuume.
Ambia aliniumi.
Amekuuma. Mimi naomba radhi na kuomba radhi badala ya kwa niaba ya Harmonize na kuomba radhi kama amekuuma.
Hajatuuma. Hayo watu tumejiuliza tumekuwaje ndugu yetu, si msanii wetu tunayempenda yule.
Naona taratibu mwandishi kama vile
Amelala pale na amerekodiwa afu haijaja kwenye mtiririko rasmi labda katika kupostiwa na vitu kama hivyo.
dada yule unamjua.
Mjui ndio hiyo bado maswali.
Lakini unavyomuona muona yuko sawa sawa, si ndio? Dada yuko mrembo anavutia.
Sio mbaya.
Na wewe pia imekuuma utamani ni wewe ndio rekodi naye. Basi dada anafikia atakuwa anakusikia kwenye hiki kipindi. Dada huyu kaka pia anakutaka ukarekodi naye. Mtafute, yuko Bongo nini? East Bongo, mtafute.
Ustazi, kwa kumalizia bwana, ndugu yako naona anaenda kupata nafasi serikalini na naona ulimpigia simu mkaweza kuongea. Kwanza unajisikiaje? Ni kijana ambaye ulimlea vizuri kwenye mziki pia na ambaye ulimsaidia hata kwenye maisha yake Janjaro. Sasa hivi tunaweza kuona wanakwenda kwa diwani wa Ngarenaro. Unalipi hasa kuongea? Tunaona ulimpigia video call na kuweza kumpa pongezi.
Mimi nashukuru Mungu kwamba ni fahari kuona baadhi ya vijana ambao nimewasaidia, nimeona kama sasa hivi wanakuwa wanatamani kusema kuwa ni viongozi katika serikali, na nina furaha. Dogo Janja namfahamu vizuri. Namfahamu vizuri, ni kijana ambaye kiakili yuko sawa, kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimemlea mpaka shuleni kule Makongo, nikaa namlipia ada anasoma, maana alivyotoka kule Tip Top mimi ndio nilikuwa namsimamia kila kitu chake. Kwa hiyo ni kijana ambaye nimekaa naye nyumbani kwangu hasa.
Na unasema wakati anasoma Kongo ndio ulikuwa upo naye kwenye mikono yako, yupo chini yako. Kwa hiyo mpaka wakati anaacha shule, kwa sababu inasemekana kumaliza shule.
Aliacha kipindi kile cha Tip Top bwana. Kwangu mimi alimaliza. Aliacha vipi? Kule alivyotoka kule Tip Top ndio ikasema kama ameacha shule, mimi nikamrudisha wapi? Shuleni. Kwa hiyo Dogo Janja akasoma kamaliza vizuri tu. Ana vyeti vyake, asingegombea cheo kama kile mara kama ana vyeti. Kwa hiyo Dogo Janja ni mtu anayejitambua. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nasema kwa watu wa Ngarenaro wamepata jembe. Nafikiri huyo ndo atakuwa Magufuli wa Ngarenaro. Dogo Janja ni kiongozi mzuri na anajua nini anachokifanya. Alafu ni mtu ambaye anasikiliza ushauri, ni mtu ambaye hafanyi mambo kwa kurupuka. Nilifurahi sana kuona Dogo Janja amepita, na nimeona kweli CCM wamepata kijana ambaye ni anawakilisha vizuri katika Chama cha Mapinduzi.
Ustazi, wewe katika kujilinda usalama wako binafsi unatumia kitu gani? Unatembea na mabodyguard au una vile vitu vya moto kama tulivyoona mambo ya Janjaro juzi kati, zile story ambazo
Mimi kwanza namtanguliza Mungu mbele.
wewe una
Allah pekee ndo ananilinda. Hata kama nikiwa na bastola hapa, nikitaka kumshuti huyu, Mungu kama hajapanga hawezi kumpata. Kwani watu wangapi ana bastola unaona kwenye maklipa anamshuti anawaiwa anapigwa yeye. Unaona makona yeye. Kwa mimi mlinzi wangu wa kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo mengine siyasemi. Mimi najiamini brother. Na ndio maana wanaongea, siogopi yoyote yule. Najiamini kwa ngumi. Kwanza mimi nimecheza karate.
acha
Yeah. Wallahi nimecheza karate na naijua vizuri. Na mtu wa Msoma ni ngumu sana kama wale kama ulishasikia kina John Ganko, kina Abdalla Mkamba, kina Chief Kiumbe, kina Selemani Kumcha, wale wote kwa tunacheza karate. Kwa mimi Dynamo kwa mfano anavyobeba vyuma aje tu sparring na mimi, dakika ipiti nampa ya jicho hii knuckles. Hii umeona yeye piga ile ngumi ya konzi kwa jicho. Ushaona mtu amepigwa ngumi imekuwa jicho jekundu. Ile ni konzi. Ogopa mtu asikupige konzi ya jicho.
mambo karafu nini karafu nini kung fu sasa uki karate.
Sio karafu. Mbona nini leo mwanangu? Umeshtua nini mwanangu? Bosi kuelewi. Sasa karafuu tu tuko Zanzibar tena.
Pia karate pale kaja kuona kung fu ikamejiunga.
Wewe maana huja nako wote ukarate uijui mpaka uite karafuu.
So michezo ambayo ipo kwenye asili yetu,
Nakuuliza ujana wako wewe mtoto wa kimjini, wewe mtoto wa mjini, umeona? Wewe mtoto wa mjini unajua mambo ya karate ni nini? Sasa leo karate huwezi kuitaja mpaka uitaja karafuu.
lakini karate na kung fu si vinaingiliana hapo, ndio maana ikaja karafuu.
Wewe umesema karafuu sio kung fu.
Ustazi, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Tuwekane sawa kwanza hapo. Wewe mtoto wa mjini, kwa hiyo karate waita karafuu.
Hapo ulimi hauna mfupa ustazi.
Bwana Ustaz, kwa kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanatuangalia sasa hivi.
Nawapenda sana Tanzania. Tuko kwenye uchaguzi wa mwaka huu, tumpe support mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni kiongozi kusema kweli tunapenda, ni kiongozi mzuri, ni mama ambaye amejaribu, ni mama ambaye ameonyesha uthubutu. Lakini baadhi ya watu ambao wanatia kasoro pia wao wanataka mamlaka, wanataka madaraka. Sio kwamba anatia kasoro tu hivi hamna kitu anachokitaka. Ile ni sehemu ya kazi yake. Lakini mama ni kwa mara ya kwanza tumepata kiongozi ambaye ni mwanamke na ameweza kuliongoza taifa. Na baadhi ya watu walitaka kumcontrol kwa sababu wanamwona ni mama, lakini mama akaona wale wampeleke peleke, akaweka mbali. Umenifahamu? Sasa wale ndio wanaleta vuguvugu. Kwa hiyo mimi naomba tufanye uchaguzi wa amani, uchaguzi wenye upendo. Mama ndio rais. Ikiwa mpaka leo tumefika, amemaliza muda wote mpaka tumefika hapa kwa amani na salama. Kwa nini miaka 5 asimalize vizuri? Kwa hiyo tuachane na mambo ya mitandaoni jamani. Mambo ya mitandaoni, mitandao inaharibu, inabomoa sana. Mitandao inaharibu na inabomoa sana. Tuangalie maisha yetu, tuangalie watoto wetu, tuangalie familia yetu tunavyoishi nao kwa amani na kwa furaha. Tufanye uchaguzi wa amani na kwa furaha. Mama Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpe mitano tena.
Bwana, mimi nikushukuru sana Ustaz. Mimi naitwa Twitch kutoka ST Bongo. Ndugu mtazamaji, till next time.
ST Bongo, nyumbani kwanza.